Katika awamu ya pili ya YouTube channel yangu ya Cynthia Anyango, subscribe into brackets Cynthy Cynthy. Na leo kama nilivyokujuza hapo awali, tuko katika makaburi ya Lang'ata almaarufu Lang'ata Cemetery ili kusudi kumsindikiza mzee Leonard Mambo Mbotela, na hapa ninaye Ali Salim Manga ambaye amefanya naye kazi miaka mingi sana. Karibu sana Ali Salim Manga.
Naam, asante.
Wanakujua na wajue wana muziki.
Ruki,
Karibu ujiintroduce kwanza, alafu sasa tuendelee, utuambie mlivyofanya kazi miaka hiyo, alafu sasa na story nyingi zaidi kumhusu Leonard Mambo Mbotela.
Asante sana na matumaini tu kwamba wengi walikuwa wanatarajia kwamba nimekuwa karibu na yeye na si uongo kwa kweli mambo na mimi wacha nianze jinsi nilivyo kujiunga katika KBC, wakati huo ni VOK Sauti ya Kenya.
Aha. Yes. Patana naye. Yes. Yes.
Kwa kweli nilipoingia KBC au VOK wakati huo ni kwamba palipokuwa na watangazaji wengi tena wote ni mashuhuri kabisa, lakini utakuta kwamba Leonard Mambo Mbotela kwa kweli yeye alikuwa tayari ashawapita wale wenzake kama vile vidole vitano kwenye mkono ule, kuna kimoja kirefu kati ya vitano vile, kuna kimoja cha katikati kile kirefu.
Aha. Wengi, yeah. Yes. Havitoshani. Kimoja kirefu, kirefu, yes.
Kwa hivyo Mambo kwa mfano huu, yeye kwa kukifika kutoka nani Leonard Mambo Mbotela, oh, kumbe ni huyu, kwa sababu kuna kipindi cha Uje Huu Ni Ungwana mimi nilimsikia sikiliza wakati nikiwa primary.
Oh yeah. Tela. Yaani Ungwana ilikupatia primary?
Mimi nilipokuwa primary
Miaka mingi basi hiyo.
miaka mingi, kusema kweli mimi kupata fahamu kusema kweli, yeye Leonard Mambo Je, huu ni ungwana.
Yes. Oh, ni Ungwana, Hiyo ndio inaitwa signature tune.
Sasa maana mimi kusema kweli haikuwa hiyo, ukifika pale kwanza utataka kutafuta namba ya sasa, haikuwa siku hiyo, lakini ukifika KBC kwanza utataka kutafuta Leonard Mambo.
Mhm. Leonard Mambo Mbotela kwa sababu ya Je, Huu Ni Ungwana.
Yeah. Alafu pia unakuta kwamba yeye kuna utangazaji wa mpira, alikuwa na kitu
Yeah. Yaani alikuwa na talent nyingi.
utangazaji wa mpira, alafu tena vile Je, kwa vile kuna mambo mengi tu.
Mtangazaji, Kuimba imba, alikuwa namuona pia akiimba imba, yes.
Sasa bwana huyu kwa kweli mimi marehemu huyu tuseme mzungumza mambo mzee wetu. Sasa unakuta kwamba mimi nilijaribu karibia yeye karibu, kwa sababu mimi pia nilikuwa nikipenda sana utangazaji wa mpira, na mimi pia nimejulikana sana kwa
Mzee wetu. Mpira ya kweli. Na mpira kweli true. Hiyo ndio identity yako.
niweza. Kwa hivyo nakuta kwamba Leonard Mambo Mbotela hata kwenye ule ucheshi wake ni kwamba yeye pia alikuwa na tabia ya kuona kijana kama vile ukija, hebu kijana,
Yes.
yaani kujua kwamba kutoka wapi na vitu kama hivyo, urafiki.
Urafiki sio?
Sasa mimi pia nikaje nikapata sababu ya kuja kwa karibu na yeye, kwa sababu kwanza nitaniita katika kazi ya mpira, ni kitu ambacho
Aha. Yeah. Mpira, maanake unaona interest nayo.
Sasa mimi nikajua nishapata nafasi kuweza kuwa karibu na yule bwana.
Basi Kweli.
Kwa hivyo tulikuwa pamoja na yeye na kwa kweli alinisaidia.
Asaidia sana.
Na vile pia alikuwa na tabia moja.
Yes.
Baada nilipoanza mambo ya utangazaji nilipo studio tuiti ile, ni kwamba yeye alikuwa na tabia, na si kwangu mimi peke yangu, ni kwamba anakusikia unapofanya kitu kidogo, ni kwamba yeye ndio anakupigia simu.
Yes. Ni ukweli. Hata sisi pia alikuwa tupigia sana.
Na pia nafikiria ni ile karibu ile, sidhani kama kuna radio station yoyote hapa Kenya ambao hawajapigiwa simu wale watangazaji wa karibu kila mahali, na si waandishi, si wa kila
Wote ndio naona. Si watangazaji, si nani, wote wote.
wote wote, kama ni mwandishi tena yeye kwa sababu anataka kukosoa alikuwa na tabia tofauti, kwa sababu yeye kwanza anakusifu kile kitu ambacho atakukosoa kwa mfano unakosea kitu kidogo, yeye atakusifu kwanza.
Yes. Kweli. Kidogo, Atakusifu kwanza, yes.
Wakati tukisikia kipindi chako Cynthia Cynthia, nimekusikia uko sawa kabisa, lakini waonaje hali kama
Umechangamka sana. Na unajua hiyo ndio vizuri, inaitwa positive critique.
Sasa pale wewe mwenyewe hutojua kama wewe amekukosoa, maana kwanza amekusifu, na kila mahali tuko na tabia hiyo, na hiyo ni kitu ambacho kwa kweli kinaweza kufanya kila mmoja kuwa na bidii.
Yes.
Sasa mimi kitu ambacho pia naweza kuzungumza kwa kifupi ni kwamba tutamkosa Leonard Mambo, maana sasa unajua nikizungumza juu ya Mambo tuweza kukesha, lakini mimi nakatakata tu kwamba kitu ambacho najua ambacho tutakikosa waandishi wote, si hapa nchini ama nje, ni kitu kimoja tu ambacho nataka kila mmoja nisikie, kama ni nje ama nje.
Ni historia kubwa, ni kweli. Ni kweli. Sawa, Nje. Yes.
Maanake nakumbuka pia kuna wakati nilitembelea Tanzania nikakuta kuna mmoja kwa na kipindi Agiza Mambo.
Ah, hicho cha jeuni bwana.
Hicho jeuni
Ah, hawezi toboa. Hawezi toboa hapo.
Unaona bwana? Sasa kwa hivyo ni kwamba wengi kwa hivyo nataka nizungumze nchini hapa na Kitu ambacho najua tutakosa kwa Mambo ni kitu kimoja.
Na nje ya nchi.
Na mtu kama anafikiria kwamba yeye yuko tayari kunichallenge, niko tayari.
Aje.
Ajaribu kwamba ni tutamkosa ushauri wake peke yake, Na hata watoto wake na imani tu kwamba watakosa nini?
Wake, ni kweli. Kabisa. Ushauri.
Ni ushauri, kwa sababu ushauri ndio kitu muhimu sana. Hata kiongozi wa nchi huwa lazima Ana mtu wa karibu.
Ushauri kweli. Anashauriwa.
Anashauriwa. Kwa hivyo ukikosa ushauri wa wazazi wako, wa labda guardians na kila mmoja, umekosa.
Utakosa mwelekeo wa maisha.
Hata ukiwa bilionea, hata ukifuata mambo yote yanaongozwa na ushauri.
Kweli, kweli. Ushauri, yes.
Na kama kuna mtu kama atasema kwamba labda Mambo tutakosa tutamkosa, hakuna Si fedha, si pesa, Na hata watoto wake pia hawatakosa kwamba ati watakosa pesa.
Nini, nini? Ni ushauri. Kweli. Pesa, Ni ushauri.
No, Ushauri tu, Kitu muhimu.
Maanake ushauri ndio kila kitu.
Kwa hivyo mimi na imani kwamba
Yes.
wanahabari wenzangu, watangazaji, kila aina, ni kwamba kitu ambacho tutakosa kwa Mambo Kwa hiyo naomba kwamba kitu ambacho pia ni kwamba tuweze kumwombea safari yake, safari hii ambayo kwa kweli ilikuwa nzuri, yeye
Ni ushauri. Ushauri. Roho yake
Check one, two.
Amepewa sifa kubwa nchini na nje ya nchi.
Microphone check one.
Na nje ya nchi.
Kwa hivyo bila shaka kumwombea tu mazuri.
Kweli kabisa, apumzike kwa amani.
Nafikiria zaidi kwa
Check one, two.
Kabisa,
kifupi tu ni kwamba tumwombee mazuri.
Kweli.
Mungu rehema yake, yani moyo wake, yani nasema kwa yeye, yani
Mic check.
Ni moyo wake.
Moyo wake amweke mahala pema pepo.
Amina. Asante sana.
Asante.
Mzee Ali Salim Manga.